Baada ya afua ya Uviko 19 pamoja na juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan za kutangaza sekta ya utalii kupitia filamu ya The Royal Tour Tanzania, sekta hiyo imeonekana kukua kwa kasi kwa hivi sasa na ongezeko la watalii likitajwa kuongezeka kila iitwapo leo. Juu ya unyeti katika sekta hiyo adhimu ya utalii, Mamlaka ya Uhifadhi ya Ngorongoro NCAA imewakutanisha wadau wa utalii na lengo likiwa ni kujadili namna bora ya utoaji wa huduma kwa watalii hususan mkoani Arusha ambapo inafahamika kuwa ni kitovu cha utalii nchini Tanzania.
Kwanza tujadili na kupeana mapendekezo ambayo nyinyi kama wadau mnadhani sisi kama Ngorongoro tunatakiwa tuyasikie, kwa sababu msipotuambia ukweli hatutaweza kufanya kwa usahihi. Kwa hiyo natamani sana kikao hiki kikawe fully participatory kwenu na sisi. Kwenye ukweli mtuambie tu ukweli. Lakini pia tatu, niombe baada ya kutoka hapa isiishie kikao tu. Kuna forum mbalimbali ambazo zinawezesha sisi kuendelea kupata taarifa. Msiache. Kuna watu wetu wa pia kina dada Joyce, watu wa utalii ambao ni rahisi sana kuwasiliana nao, lakini kuna social media ambazo naamini wengi wapo. Muendelee kuwa mnatuhabarisha pale ambapo mnadhani tunahitaji kupata hayo ambayo yanatakiwa tuyasikie. Kama kuna changamoto ya barabara, kuna changamoto ya facility kama vyoo, lakini hata kama kuna changamoto ya mifumo yetu ya kutolea huduma ikiwemo ya ICT, ili kuweza kuboresha hiki ambacho tunatakiwa kukifanya, basi tukifanye kwa usahihi na kwa kiwango cha juu, tusipoteze muda na tuboreshe ile visitors experience.
Tumeshaongea sana, ni vizuri sasa tukajiandaa kwa ujio wa wageni wengi zaidi, kwa sababu idadi ya wageni ambao tumeipata kwa kipindi cha tangu mama amalize kutangaza Royal Tour mpaka sasa hivi imekuwa mara mbili au mara tatu ya ile idadi ambayo tumekuwa tunaizoea kuipata siku zote. Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa tufanye maandalizi makubwa, na kwenye kikao kama hiki cha leo tumejadiliana namna ya kuweza kuaccommodate sasa wageni wengi ambao watakaokuja kutembelea hifadhi zetu. Na kwa kipindi cha miezi 6 tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kumuona huyu faru mweusi ndani ya kreta, lakini kwa kikao chetu cha leo tumepata ahadi kutoka kwa kamishna kwamba ndani ya wiki 2 kama sio 3 umetengenezwa utaratibu mzuri ambao utatuwezesha sisi sasa kuwawezesha wageni wetu kumuona huyu faru mweusi kwa kirahisi zaidi.
Na kwa sehemu kubwa napenda niseme kwamba kama wadau tumeridhishwa sana na utekelezaji na hatua ambazo hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro inafanya kuhakikisha kwamba wageni wanaokuja kutembelea maeneo yale wanapata wasaa mzuri, pamoja na hata sisi mawakala wa utalii ambao tunaingia na wageni wetu mle tunapata wasaa mzuri na tunafanya kazi zetu kwa ufanisi.
Na ili kuweza kutatua changamoto hiyo ya ucheleweshwaji wa huduma kwa watalii, Naibu Kamishna wa Uhifadhi wa Mamlaka ya Uhifadhi ya Ngorongoro NCAA Dr. Christopher Timbuka anachukua nafasi hii kuwasihi wadau wa utalii kuweza kutumia mifumo ya kidigitali kwa ajili ya kufanya usajili kwa watalii pindi wanapotaka kuingia katika hifadhi hiyo.
Kwa sasa tunaboresha, tunaongeza madirisha kwa ajili ya huduma kwa wageni na pia tunaweka mifumo ya kidigitali kwa ajili ya kurejista au kuandikisha wageni wanaoingia katika eneo la Ngorongoro ili watumie muda mfupi inavyowezekana kuweza kufika, kujisajili na kuweza kuingia ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Na hii ndio kubwa ambayo ilikuwa inasababisha kuwe na foleni, na pia kwa wao tulikuwa tunawakumbusha kwamba kwa sababu sasa tumeingia katika mifumo ya kidigitali, basi wanatakiwa na wao wafanye usajili na kufanya malipo kabla hawajafika katika eneo la Ngorongoro, ili wanapokuwa katika eneo la geti basi ni moja kwa moja ni kufanya ule usajili wa mwisho, ukaguzi na kuweza kuingia. Hii itasaidia kuokoa muda kwa wale wanaoingia katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wanyama hao aina ya faru wengi walikuwa katika vipindi karibu na kupata watoto. Kwa maana hiyo wanakuwa wanahitaji muda mwingi wa faragha wakiwa wamejificha. Lakini sasa niseme kwamba kuna faru zaidi ya 10 ambao wana watoto wadogo. Kwa hiyo sasa wameanza kujitokeza baada ya watoto wao kuwa wakubwa. Kwa hiyo wategemee tu kwamba baada ya muda wataanza kuwaona faru kwa wingi katika eneo lote la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Hawa wanyama sio kwamba wako kwenye uzio. Hawa wanyama wanatembea wao wanapojisikia, kwa maana tunaita free ranging. Kwa hiyo wanapokuwa na muda wa faragha unahitajika, wanakuwa wanaingia katika maeneo ya misitu, na katika maeneo ya misitu kwa kweli hakuna barabara ya kwenda kuwaona, lakini sasa wategemee kuwaona kwa wingi katika eneo la wazi.
Mpaka kufikia mwaka 2025, malengo ya serikali katika sekta hii ya utalii ni kuwa na idadi ya watalii milioni 5. Je, katika vikao kama hivi ni moja ya mikakati ambayo itasaidia kuboresha huduma bora ya utalii na kuongeza idadi ya watalii hadi kufikia malengo hayo ya serikali? Apollo Benjamin, Daily News Digital, Arusha.